Sasa kwenye kuotesha mazao aina ya ilikuwa ni maharage na mahindi, kuna mtu alikuwa yuko karibu yetu, yani shamba letu limepakana na la kwake. Kitu alichokuwa anakifanya, alikuwa anatutegea kwanza sisi tuanze kulima na tuanze kuweka mbegu. Tunaweka mbegu, tukishaweka mbegu sisi ndo tumeanza, na yeye ndo anaweka nini mbegu yake. Sasa unajikuta tumepanda na thamadi na yeye akapanda na thamadi, lakini unajikuta kwa sababu ni sehemu moja na ardhi ni ile ile, unakuta sisi kabisa kwenye yale mazao hakuna, yaani utajikuta utazoa kimoja, ila yeye amebebana paka matatu. Sasa tukawa tunajifikiria, mbona sisi huyu tuko karibu naye na walioko pembeni wengine unakuta kabisa hakuna, yani wako kama sisi. Mimi nikajifikiria huyu anaweka kitu gani? Nilichofanya, mama ni mtu ambaye yuko kwenye dini vizuri sana tu. Sasa nilichokifanya nikaona huyu kuna jambo litakuwa linatendeka, pengine kuna mtego anaofanya. Nilichofanya mimi kabidi nimtembelee mzee mmoja hivi mkubwa sana, alikuwa yuko mbali na maeneo ya pale kwetu.
Kuhani, mganga.
Nilivyomtembelea nikamwambia, bwana, mimi nalima natumia nguvu sana na sisi tunategemea kashamba, lakini naona kuna mtu afadhali hata hao wengine kuliko sisi. Sasa yaani unajikuta kabisa kama mahindi yameungua, yaani kama yamefanyaje, yameungua, lakini unashangaa yule yeye kabisa vyeusi, halafu nakuta amebebana matatu matatu. Nilivyokwenda kwa yule mzee akaniambia, bwana, nyinyi mnachofanya kwa huyu mnaanza kupanda kabla ya yeye.
Na ni kweli.
Nikasema ni kweli kabisa. Nikasema sisi ndio watu tunaweza tukalima pamoja kabisa, hata kama akimaliza yeye anaacha kabisa, ila sisi ndio tunaanza kabisa. Tukishaanza yeye ndo anakuja anapanda, huyo ambaye mwenye shamba hilo. Nilivyomwambia hivyo ningesema sisi ndo tunaanza, akasema hivi sasa huyo inaonekana anahamisha mazao yenu. Nikamuuliza anahamisha vipi? Kwa sababu ukiwa bado mdogo sana unakuwa hujapanuka kiakili. Nikasema anahamisha vipi? Kwa sababu niliona hili jambo nikimshirikisha mama hawezi kuelewa, yani hawezi kutilia manani. Nilichokifanya mimi mwenyewe nilivyomfuata akanielekeza, akaniambia sasa cha kufanya unataka iwe kama yani yale yahamie kwako au unataka iweje? Nikamwambia pana, mimi sitaki yale yahamie kwangu, ila ninachotaka tuwe sawa sawa. Alichonieleza sasa, akasema hivi, itabidi kama yeye ndo alikuwa anaanza, yani kama wewe ndo ulikuwa unaanza, inabidi wewe utegee awe wa mwisho, yani awe wa kwanza, wewe wa mwisho. Nikasema sasa nikitegea hawezi kutumia njia nyingine. Akasema kuna uwezekano pia kutumia njia nyingine kwa kuharibia. Akasema sasa cha kufanya itabidi wakati ameweka mbegu, sasa tuangalie jamani ubaya ulipo. Wakati ameweka mbegu yeye ameanza kupanda, wewe utachukua mbegu yake. Sasa ili usimharibie, ili usifanyeje, usimharibie, utachukua mbegu yake aliyopanda ile, changanya na mbegu yako, weka kwenye sehemu.
Usimharibie.
Wakati unaanza kupanda, hata shimo hili moja au mashimo mawili, chukua ya kwake na ya kwako, changanya kwenye shimo moja. Akanielekeza kitu cha kuchanganya. Nilivyochanganya tu, yani mazao sawa sawa, yani msimu huo sawa sawa kabisa, yani tukala vile vile, yani akawa hakuna kusema kwamba, kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi, najiuliza mbona tunafanya hivi lakini inakuwa tofauti na tunaweka mbolea.
Tunapoteza nguvu na muda.
Na nikajiuliza swali nikasema, kama tungekuwa tunaweka samadi pengine ambayo bado ni mbichi, haijapoa, tungekuwa tunasema kwamba tuna, lakini uzuri ni kwamba tulikuwa tuna elimu hiyo.
Unaunguza.
Wanasema kwamba unapotaka kupandia samadi ile inabidi uiache kwanza karibu mwaka mzima iwe imefanyaje, imepoa, ndio utumie hiyo. Na tukawa tunafanya hivyo, tukasema sasa hakuna kuunguza mazao, mbona kwa hivyo. Sasa nilivyofanya hivyo, basi kila msimu kwa hiyo nilichokuwa nafanya nalenga nilivyoelekezwa, anaanza yeye na mimi nakuwa wa mwisho.
Anaanza yeye.
Sasa ikafika msimu akategea, kwa sababu alishaona kuna mabadiliko, akafanyaje? Akategea. Kwa hivyo tegea msimu kwenye hilo shamba hatukulima. Hatukufanyeje?
Mkakosa wote.
Kwa sababu nilichokifanya mimi hiyo sehemu ndo nilikuwa nalima, yani nilikuwa kama vile nimepewa, mimi nilikuwa nimepewa, japo tulikuwa tunalima kama familia, lakini hiyo nilikuwa nimepewa kama mimi. Kwa hiyo ina maana mimi ndo msimamizi wa eneo hilo. Kwa hiyo nilivyotegea na yeye yule akafanyaje?
Akategea.
Akategea. Ina maana msimu huo ulipita bila kufanyaje?
Kulima.
Kwa sababu tungeweka, ina maana tungemtangulia angefanya vile vile. Kwa hiyo kilichofanyika, tukategea mwaka mzima. Bahati, sisemi bahati nzuri au nini, wakati tumekwenda, baada ya muda mfupi tu nimeshaelekezwa hivyo. Bahati, sisemi bahati nzuri jamani, eh? Akawa ameacha mwili.
Mwili.
Kwa hiyo alivyoacha mwili sasa, na mama kauliza kwa nini hakulima, ilibidi nimwambie ukweli, bwana kuna hili na hili na hili. Na kama likitokea itakuwa kama vile tulivyokuwa tunafanya, tunatumia nguvu zetu, alafu mwisho wa siku kuna mtu ananemeka.
Yeah.
Basi alivyoacha mwili, hayo mambo tena hayakufanyaje, hayakuendelea.
Ya kujitokeza ya.
Kwa hiyo watu tulikuwa tunalima kama kawaida hivyo.
Na mnavuna.
Na kama ilibidi na mimi niwe kama na roho mbaya, na mimi wale wengine ningewafanyia ujaribu kutafuta ukweli namna kuishi, kwamba ili tujitoe kwenye vitu ambavyo tayari tulishabebeshwa, tunatafuta namna ya kujiondoa kwenye ile hali ambayo tunaweka pale.
Ungewafanyia.
Na ni kwamba huwezi ukawaondoa wote. Kuna wale tunaowafundisha, tunaoendelea kutoa elimu, wale wanaokuwa kwenye ukaribu wetu ndio wanaoendelea kujitoa kwenye ule ubaya, na wale wale ndio wanaoendelea kuelekeza wengine ili wajinasue kwenye jaribu au kwenye majaribu yale wanayoyapata.
Wajinasua.
Asante sana.
Hii ndio jadi na ameeleza kuhusu mazao. Sio mazao tu, hata mifugo. Mfugo wako unabeba ujauzito miezi 6 au 9. Tunahamisha, anajifungua ng'ombe wangu ambaye hakuwa na mimba au mbuzi wangu ambaye hakuwa na mimba kabisa. Hiyo inawezekana. Sio mpaka mtu. Mpaka mtu. Yaani wewe unabeba mimba alafu anajifungua ambaye hakuwa hata na mimba. Hamjawahi kusikia? Huyu hapa mkunga huyu. Anajua. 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 Ngoja kidogo. Kwa jinsi ilivyo ndugu zangu, jadi huwa ni utu. Unajua kuna baadhi ya watu wanasema hivi, sasa kama jadi ni hivyo, mbona kama ni ubaya? Hapana, sio ubaya, kwa sababu kuna mtu hana nguvu za asili, ila ana roho mbaya.
Mm.
Hana nguvu za asili kabisa, ila wale viumbe watenda mabaya wapo ndani yake. Na ndio maana wakati mwingine unapoona una roho mbaya na unagundua kabisa nina roho mbaya siitaki, jisalimisha kwa mfalme upewe maelekezo. Yaani kuna mtu kabisa anatenda ubaya afu anajikuta ameutenda, afu watu wameumia, afu kama anajuta hivi. Wale ni viumbe. Maana watu tukiwaambia mnaishi na viumbe, huo watu hawaelewi. Na viumbe uliowakaribisha ndio watakao kaa na wewe. Kwa kuna watu nguvu hawana, ila wana roho mbaya. Kumbukeni kuna roho mbaya ya kupenda mtu mkose wote au akose nipate. Hiyo inaitwa roho mbaya.
Mm.
Na watu wanatekeleza vipi? Wote hapa tulipo tuna uwezo wa kumuua mtoto mchanga.
Mm.
Hata mtoto kama huyu au huyu tuna uwezo wa kumuua. Tunamchukua, ukitaka unamchinja kisu kabisa. Hatuna uchawi, ila kwa nguvu tu ya kiutu kawaida.
Mm.
Unakamata, unapitisha kisu shingoni, unaenda mtupa kwenye mtaa, unaendelea na maisha. Na unajua kabisa hakuna atakaye kufa amejua. Lakini hatufanyi hivyo kwa sababu gani? Hatufanyi kwa sababu pana roho. Pana roho ambayo inasema hapana, huu ni ubaya.
Mm.
Kwa hiyo hata kama una nguvu za asili, zile nguvu za asili inatokana wewe unazitumia kwa jambo gani? Unaweza kuwa na nguvu za asili ukazitumia kwa amani na wema, kwa kujisaidia kwa ya kwako, hapana shida juu yako. Ila ukiwa na ile nguvu ukaitumia kwa kuwaumiza wenzako, ile ndiyo utiifu kwa mabaya ambao ni ucha awi. Na ndio maana niliwaambia mzingatie sana kwa tofauti kati ya urozi na uchawi. Urozi ni taaluma. Kama hizi simu, huu ni urozi kabisa. Urozi, mambo ya TV unaangalia kwenye video, mimi ni mtu huko Marekani naongea hapa ananiona. Ule ni urozi, ni taaluma. Pana watu walitumia nguvu na akili na mambo ya kiroho kufikia hatua hiyo. Mnaangalia TV, mnapigiana simu. Usihisi tu walikurupuka wakatengeneza simu. Na ndio maana katika hatua za Uafrika tunajifunza pamoja. Jamani, tuanze kuishi kiutu, turudishe asili yetu, turudishe nguvu zetu za asili. Sio kuwa na nguvu za asili ni uchawi. Uchawi ni kitu kingine. Kuwa na nguvu za asili ni urozi, na urozi ni taaluma. Adenorozi, rozi. Rozi huwa ni lugha ya Kibantu inayomaanisha taaluma, watengenezaji. Adenorozi ni taaluma, ila ile taaluma ukiwa nayo ukaitumia kinyume na mema ya kuishi, ndio unaitwa ucha au ucha. Ucha ni utii, ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu. Ucha awi ni utiifu kwa mabaya, ambao sasa ni kinyume na mema ya kuishi.
Usije ukaogopa kuwa na nguvu kwamba nikiwa nayo nitaitwa mchawi. Hapana, unaitwa mchawi na wakati hujafanya mambo ya kichawi. Huyu anakuja hapa anakuja kufanya uhuni. Anafikiri hapo naingia kwamba naweza nikatuma tu afu ikawezekana ninachokitaka. Saa nyingine mngeanza kuona nakaa hivi tu natoka damu puani na masikioni, unasema u tayari. Lakini nguvu sio ndogo. Nguvu sio ndogo. Sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi na sio kitu kidogo. Na ndio maana nikasema jadi, kama wewe umeamini na umeamua kwa nia ya dhati kuwa kwenye jadi, kuwa kwenye jadi kweli kweli. Kuwa kwenye jadi kweli kweli. Usije kwenye jadi kwa sababu ya company. Nilishawashauri, bora usije kuliko uje kwa kama company, kwa sababu ukija kama company ya Mungu hayatakuacha salama. Jadi hainaga unafiki. Jadi sio dini. Tunakubaliana jamani, tunafunga siku 7. Kila mtu ana mambo yake. Kuna mwingine kabisa anaona kabisa hapa sitaweza. Yaani leo kwa jinsi ninavyojisikia sitaweza kufunga. Usiwaambie wanajadi wenzako nimefunga, waambie ukweli, mimi leo sikufanikiwa. Na wala kwa naye kudai eti zirudisha au fanya nini, a. Ila kama afya yako ni sahihi, funga na wanajadi wenzako upate nguvu. Funga na wanajadi wenzako. Wewe mzee wako unataka kujueje? Ili upate nguvu za wazee, wazee wakuelewe kwamba uko kwenye jadi. Na ndio maana tunasema ni mfungo wa kijadi kicha Mungu. Sio wale wazee tena walio nani? Ngurubi, sio ngurubi. Tunakuja kwenye ngorobero moja kwa moja. Viumbe wote waliotimiza mema ya kuishi. Kwa hiyo unapokuwa umefunga, mwezi wa 8 jamani tunafunga. Mnajua muda siku hizi hautoshi. Sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika chache sana.
Muda
Kwa hiyo mwezi wa 8 tuna mfungo. Tuna mfungo wa wazee kicha Mungu. Ni mara ya ngapi?
mara ya pili.
Tushakubaliana tutaenda sehemu yenye nguvu, na ikiwa tutakosa sehemu yenye nguvu tutapata jambo linalotuhusu litakalotuunganisha pamoja kwa ajili ya kutimiza yale yaliyo hitaji letu. Michango imeshaanza. Tulisema mwanzo wa mchango ni shilingi 50,000 kwa kila mwanajadi. Tunawaeleza ili yule ambaye anajijua kabisa mimi uwezo wa 50 ya pamoja sina, anatoa pole pole. Unaweza ukalipa shilingi 5,000, wiki nyingine ukapata tena 5,000 ukatoa. Maana bado miezi mitatu tuna yenyewe haishi, ni kama miezi miwili tu, kwa sababu mwisho wa mwezi wenyewe ndio unakaribia kuingia mwezi wa 6. Kwa ni kama miezi miwili imebakia. Kwa unapata ka 5,000, unapata ka 10,000 unatoa. Wanaotoa ni huyu hapa, wanaopokea ni huyu na huyu. Huyu ndio chief na huyu ni kiongozi anayehusika pia kwenye kukusanya michango, na tutaweka mkeka kwenye group kwa sababu pana wengine wameshaanza kutoa, wameshaanza kuchanga. Hawafiki, lakini wako pamoja na sisi, na tukisema fungeni wanafunga kutokana na umbali, kwa sababu hatujapata kwa sehemu nyingi. Hawafiki, lakini wanaendelea kuomba baraka za wazee. Ukiwa na michango, kwa mfano kama huyu alikuwa nimefika taka niambia isee, beti bana hamna, nikasema tena bahati bana, kuna mwanajada ametuwezesha kaela kadogo. Hii hapa kachukue kabisa. Kwa hapa tunatumia beti mpya. Kwa jinsi ya namna ilivyo, mwezi wa 8 jiandaeni. Kwa wale mlio tayari, lakini sio lazima, sababu wengine bado hajapata ile hamasa ya kuweza kuingia kwenye jadi rasmi, bado wanajifunza. Najua kuna baadhi wanajifunza, kuna baadhi hawajui kinachoendelea. Wako hapa lakini kama company tu, ila akisikia pana maombi mahala fulani anakimbia. Kumbukeni, niliwaambia kwenye dini kuna viumbe, kwenye jadi kuna viumbe, lakini hao viumbe wanatofautiana. Wanatofautiana. Pana viumbe wa baraka na viumbe wa neema. Kwenye dini unaweza ukaipata neema, lakini huwezi kuipata baraka. Na ndio maana wote wanaoenda kwenye dini wao wanabadilisha dini mara kwa mara, hasa wale wanaoenda kwa ajili ya maombi. Akisikia Kawe kuna nguvu anaenda Kawe, subiri nguvu. Akisikia nguvu Kawe imeisha, iko BCIC Mbezi Beach, anaenda BCIC. Akisikia kule nguvu imekatika, iko Ubungo pale kwa mbunge huyu, anaenda kule. Kwa nini? Ile ni neema. Ile ingekuwa ni baraka, Kawe tu pale pale angekuwa na imudu pale pale. Lakini kwenye jadi hatuna hayo. Wazee akikupatia hata ukaenda Sumbawanga, unakuta ni nguvu hiyo hiyo tu. Tena wanakwambia wewe una nguvu. Kikubwa tu utambue nguvu yako ili kusaidie kwa ya kwako. Kwa jinsi ilivyo jamani, jadi sio unafiki. Yaani jadi sema ukweli. Na ndio maana tulisema wanajadi tujitahidi kuishi kiutu.
Yeah.
Sema ukweli. Kwenye jadi unaweza ukasema, Mungu wangu, hili kosa nimefanya na si halikuwa kusudi langu. Na ukaambiwa jamani, nani amefanya hili kosa?
Usiseme sio mimi. Bora unyamaze kimya. Wewe mbona useme mimi jamani mimi siwaelewi. Sasa wewe wanajadi kitu kimeibiwa afu waseme wewe ndio umekichukua, unasema hapana sio mimi. Ya Mungu hatakuacha salama. Kwenye jadi ni tofauti na dini. Kwenye dini watu wanaramba mpaka Biblia. Wanaramba msahafu afu wamesema uongo na wanaendelea kula maisha. Sio kwenye jadi. Kwenye jadi tukishakubaliana, jamani, aliyefanya jambo hili tunaomba ajisalimishe, huwa ni marahisi. Huyu asili yake ni Moshi. Moshi wana utaratibu mzuri, wanavunja chungu. Wakishasema he, nani ameiba ng'ombe za fulani, wote kimya, wanatoa siku hizi. Kwenu bana Moshi pamenishangaza sana. Wao wanatoa taarifa kabisa serikali ya mtaa.
Na wanagonga muhuri kabisa serikali.
Wanagonga na muhuri. Na wanavunja chungu na watu wanaondoka. Watu wanakufa moja moja. Hiyo ndio jadi. Jadi huwa haitaki uongo. Yaani jadi huwa, hafu jadi huwa hatutendi sisi. Ni nguvu ya asili moja kwa moja. Nguvu ya asili moja kwa moja ndio inatenda. Na ndio maana tunaruhusu wanajadi muwe na roho nzuri.
Yeah.
Mwanajadi ukishaanza kuwa na roho mbaya ndio utaingia kwenye uchawi. Kwa sababu una umudu, unauweza, utaanza kuharibia watu. Na ukishaanza kuharibia watu tayari hilo ni kosa. Umeelewa? Kwa hiyo kishakuwa kwenye jadi maana yake una nguvu, inabidi uwe na roho nzuri, usaidie watu sio kuharibia. Nishawaambia waganga wa kienyeji ni wazuri, lakini bahati mbaya waganga wengi wamekata tamaa na wameanguka kiroho. Kwa sababu unakuta unaenda unamwambia naomba kuua, anaua tu. Hasa sio waganga tunaowasema sisi kwenye jadi. Sisi tunataka wale waganga walio na msimamo sahihi. Mganga anasikiliza kesi. Unajua mganga ni kama mfalme. Na ndio maana mimi mfalme ukija ukaniambia bana mimi nina kesi bana, mimi kuna hiki na hiki na hiki. Kwanza ukishaniambia tu kama ni uongo mimi najua. Nakwambia wewe unamuonea. Hilo shamba sio lako hili. Au ili ulitapeliwa. Kamwambia yule aliyekuuzia mkae vikao watatu. Wewe na huyu mnayegombania na yule aliyekuuzia. Waambie akupe hela yako kwa sababu huyu alianza kununua. Sikupi dawa ya kwenda kwenye kesi. Tunamuonea yule. Kwa hiyo nenda ukae hawa watatu na nitakupa maelekezo, hela yako utapewa. Ile ndiyo haki yako, ile eneo utapata kwa sababu mwenye haki ni huyu. Ila sio uje uniambie bana nimepiga jirani yangu bana ngumi bana meno mawili hana. Alafu nimepelekwa mahakamani nisaidie dawa. Ndugu sikupi. Hiyo sikupi mimi. Ili nikupe inabidi unishawishi. Uniambie bana mimi mke wangu nina familia. Nikienda kule sina hata hela ya kutoka. Nitakuonya na usirudie. Ukirudia sio mimi tena. Huko huko ya Mungu anatenda.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty,